Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kukaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa inaweza kuwa sio tatizo, ila inapotokea unapata hisia na uume kusimama kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa inaweza kuwa ni tatizo. Ili uume usimame, mishipa ya damu ya uume utanuka na kuruhusu damu nyingi kujaa kwenye uume ili usimame. Damu hiyo huondoka punde tu mara baada ya mwanaume kufanya tendo la ndoa na kufika kileleni. Endapo uume utasimama kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, damu hiyo hujaa pia kwenye korodani na kusababisha shinikizo la juu la damu kwenye korodani. Mgandamizo wa damu kwenye korodani husababisha maumivu kwenye korodani na wakati mwingine mwanaume hupata maumivu chini ya kitovu. Kuna baadhi ya wanaume maumivu hayo sio makali sana. Pia kuna baadhi ya wanaume maumivu hayo huwa makali hata kusababisha kusimama kwa shughuli zake za kila siku, lakini maumivu haya hupotea baada ya muda. Kama unapitia au umeshawahi kupitia hali hiyo, isikupe hofu sana, kwa sababu hakuna tafiti zozote zilizoonesha kama kuna madhara yoyote ya kiafya yanayotokana na hali hiyo, isipokuwa ni maumivu ya muda na kupotea baada ya muda. Je, nini cha kufanya kuepuka tatizo hili? Kama tatizo hili linakusababishia maumivu makali kiasi cha kukufanya kushindwa kufanya shughuli zako, huna budi kufanya mambo haya. Njia pekee ya kuondoa maumivu hayo ni kufika kileleni ili kuondoa damu hiyo iliyojaa kwenye uume na kusababisha shinikizo la damu kwenye korodani. Pia unaweza kujiepusha na shughuli ambazo zitakupa hisia za kimapenzi na kukusababishia uume kusimama kwa muda mrefu. Na kama umeamua kukaa bila mke au mpenzi, njia pekee ya kujiepusha na maumivu hayo ni kupiga punyeto, kama utashindwa kujiepusha na shughuli ambazo zitakufanya kupata hisia za kimapenzi. Jambo lingine la kufahamu ni kuwa maumivu hayo ya korodani au maumivu chini ya kitovu kwa wanaume yanaweza kusababishwa na sababu zingine za kiafya. Kama utapata maumivu makali ya ghafla au maumivu ya muda mrefu ya korodani au chini ya kitovu kwa mwanaume, ni vizuri kumwona daktari haraka kwa uchunguzi zaidi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.